Dodoma Peoples. Peoples. Kweli. Yeah. Dodoma Peoples. Aya, naomba watu wa kushoto kule, kushoto kwangu, hebu tusogee hapa. Mimi napenda kuzungumza na watu wakati tunatazamana usoni, hatuviziani. Na nyinyi wa upande wa kulia pia naomba msogee huku ili tunavyoongea tuwe tunatazamana usoni. Dodoma Peoples. Kwanza, haya makamanda, oya kata wenge sasa, sawa, tunaongea mambo ya nchi. Kata wenge. Dodoma Peoples. Kwanza nakuja na salamu kutoka Mbeya na kanda ya Nyasa. Wanawasalimia sana watu wa Dodoma na watu wa kanda ya kati. Pili, naomba nichukue fursa hii kuwapa pole kwa mauaji ya Oktoba 29, mauaji ambayo pamoja na Chande kutaja maeneo aliyotaja, lakini kwa jinsi tulivyopita ni wazi kwamba nchi nzima kila mahali watu waliuawa kwa risasi za polisi. Dodoma, hakuna lugha nyingine ya kutumia kwa kilichotokea Oktoba 29. Yale ni mauaji ya wananchi yaliyotokana na risasi za moto za polisi. Watanzania wenzetu, ndugu zetu, rafiki zetu, watoto wetu, wake zetu waliuawa kwa sababu walikuwa wanadai haki ya uchaguzi huru, walikuwa wanadai haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka, walikuwa wanadai demokrasia ndani ya nchi yao, wakauawa na polisi. Tumekuta stori hizi kila mahali. Nilikuwa Geita, akaja Mtanzania mwenzetu mmoja wa kawaida akaniambia, mheshimiwa, hapa Geita tuna majonzi makubwa sana. Mimi mke wangu alikuwa anatoka safari zake, kabeba kiroba cha unga kichwani, mgongoni kabeba mtoto, yuko njiani anarudi nyumbani siku ile, akapigwa risasi ya kifua ambayo ikaenda kutokea nyuma ikapasua tumbo la mtoto aliyembeba, mtoto mchanga, wakafa pale pale. Alafu hao watu wanataka kuleta mchezo. Lazima Watanzania sasa tusimame kujitetea dhidi ya utekaji, dhidi ya mauaji, dhidi ya kukamatana kamatana hovyo bila utaratibu. Wamefanya mauaji mengi sana, maeneo mengi sana, taifa linalia sana. Badala ya kuchukua hatua ya kulitibu taifa, bado wanafanya matendo ya kuongeza machungu kwa taifa. Na matendo waliyofanya ni pamoja na kumchagua Bwana Chande na tume yake kusimamia swala hili muhimu, wakati kwanza hawaaminiki, pili hawaheshimiki, tatu ni wadwanzi. People wamekuja na tume. Tume wa Tanzania wameikataa, hawaiamini, hawaiheshimu. Sasa hivi wamekuja na tume nyingine. Ya kwanza ilikuwa inaitwa kushughulikia sijui nini na nini. Ya pili sasa hivi wameita tume ya kijinai.
Wakimaliza hii watakuja na tume wataita ya kiimani. Humo utaona masheubwabwa, maaskofu kanjanja,
wachungaji mchwara, utaona kwenye hiyo tume. Kwa sababu wanachofanya hao watu ni kutengeneza
magenge au magenge ya kuwasafisha, ya kulinda maovu yao. Sasa sisi tunasema Watanzania hatutakubali tena, na swala hili la mauaji
haliishi mpaka liishe, haliishi mpaka
wamekuja na slogan saizi wanazunguka, never again, never again, never again, matako yenu.
People, hakuna, hakuna, hakuna never again mpaka kwanza tujue what happened, ni nini kilitokea, nani aliamrisha.
Askari wakapiga risasi mama wa Geita aliyebeba mtoto mgongoni, mtoto mchanga malaika, anapigwa na risasi ya moto, risasi ambayo inanunuliwa kwa kodi zetu ili
itumike kutulinda
sisi na mali zetu, lakini sio zitumike dhidi ya uhai wetu. Imetosha Watanzania, hatutakiwi kukubali tena hii hali. Na katika hili
tunatakiwa kuungana wote,
wananchi wote wa Tanzania, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara kama mimi, kwa sababu na hili lazima tuliweke wazi. Hawa CCM tukisimama kama hivi, wao wanasema wanataka madaraka, wanataka ubunge. Nani anataka ubunge? Mimi ni mfanyabiashara na nchi itulie ili uchumi ukue, watu wapate ajira. Full stop.
Don't talk to me about ubunge. People.
Tunatakiwa kuungana Watanzania wote ili kulikomboa hili taifa, makundi yote niliyoyataja. Na katika hili kikwazo chetu kimekuwa polisi. Polisi, shtukeni, shtukeni polisi, nawaambia kila ninakopita, hasa nyinyi polisi wadogo, mnatumika kutesa watu,
kuua watu, kufunga watu. Mbona hali zenu bado choka mbaya?
Mnafaidika na nini? Mmetumika. Tusikilizane nimalize. Polisi hawa, masela hawa, masista du hawa, mayanki kabisa hawa polisi. Polisi unatumika kutumia bunduki kupora uchaguzi ili CCM abaki madarakani. Wameshapita wao, wanaendelea kuiba, wanajenga majumba, wananunua maapartment kila sehemu duniani. Wao ume nini? Hata buti hawajakupa
mpya. Na mwangalia yule dadangu pale, askari. Tulia.
Tulieni. Tulieni. Nikimwangalia dada yangu askari pale,
na uhakika kwa shape ya mwili wake hawezi kuvaa kiatu zaidi ya saizi 5, lakini wamempa buti namba 9 ile pale amevaa.
Kwa hiyo nyinyi askari, na mimi nafurahi sana, sisi tunafurahi sana ambapo wanawajaza askari kwenye mikutano yetu. Sisi hatuwachukulii kama tishio, tunachukulia ni sehemu ya nyomi la Watanzania ambalo tunalihutubia
ukombozi, na tutabaki hivyo. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi ni waage, kunja ngumi. Dodoma people, people. Narudia tena, tumetoka
Katoro, tukaenda Geita, tukaenda Kahama, tukarudi Arusha nyomi la
askari. Leo tuko Dodoma, kote nyomi, chama chetu kiko juu.